Sinodi ya Mwanza ni Mwanza.
Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, naomba tuwashangilie. Kanisa Katoliki tuna utajiri, tena utajiri mwingi. Kwa ubatizo tumezaliwa katika imani, tumezaliwa katika kanisa, tu watoto wa Mungu, tumefanywa wana wa kanisa. Ubatizo huo mmoja unaotuunganisha tunauishi tukiwa katika hija yetu kuelekea uzima wa milele mbinguni. Katika kanisa, pamoja na ubatizo huo mmoja na sakramenti zote zilizopo, bado kanisa kwa utajiri wa karama zake na kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu linatengeneza namna mbalimbali ambazo zitawasaidia watoto wake wanakanisa wasafiri vizuri. Ndiyo maana kunako vyama vya kitume vya karama, kunako pia vyama vya kitume vya halaiki, vyama vya kitume vinavyoendana na urika na umri na kadhalika. Vyote hivi lengo lake ni kuwaleta pamoja wana wa Mungu waishi imani, waijifunze imani, wasaidiane katika kuishi imani hiyo, wakihama kutoka rika moja kwenda rika jingine, wakitekeleza majukumu yao kama wanakanisa. Ndiyo maana tutazungumzia utoto mtakatifu, tutazungumzia VIWAWA, tutazungumzia WAWATA, na leo zaidi tunazungumzia UWAKA. Lakini tutazungumzia tena wazee wastaafu na wana umoja wa Mtakatifu Agustino, si ndio? Na ukienda mahali pengine utazungumzia pia, huku bado hatujafika, wagane na wajane, na vyenyewe vipo. Lengo ni kuwaleta pamoja wana wa Mungu wakazungumzana, wakatafakari, wakasikiliza neno la Mungu, wakasali, wakashirikishana changamoto zinazowahusu katika urika wao, wakapata mang'amuzi kutokana na neno la Mwenyezi Mungu, wakatolea michango yao katika kuiendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo kila mbatizo amekabidhiwa. Kwa ujumla, wakaendelea katika utume ule wa kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndiyo maana kanisa linasisitiza vyama hivi vya kitume, vya karama na hata vile vya halaiki. Ni kweli mmoja anaweza akasema, mimi natosha tu kubatizwa na kuendelea, na akaweza kweli akaendelea, lakini bado atatindikiwa, kwa sababu safari hii ya maisha ya imani ni safari pia ya kushika bega la mwingine. Unaposhika bega la mwingine, la jirani, unapata usaidizi katika maisha ya imani, katika maisha ya sala.
Hatusafiri pweke, tunasafiri katika ushirika, katika umoja, na umoja ni nguvu, si ndio? Umoja ni nguvu. Tukiwa katika umoja, tunapeana nguvu, tunatiana moyo. Yale tunayodhani ni changamoto zinazoshindikana, tunapoyashirikisha yanakuwa mepesi. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alichagua namna hiyo hiyo ya kujenga ushirika nasi. Ushirika nasi kupitia familia zetu, akiichagua familia hii ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Yosefu akiwa baba mrishi wake na Maria mama mzazi wake. Amechagua kukaa kati yetu ili awe mshirika wetu, awe mmoja wetu. Na aliye mwana wa Mungu katika kuchagua kuwa na ushirika nasi, amekubali kuitwa mwana wa seremala, mwana wa Yusufu. Yusufu amempa ukoo, amempa ukoo, amempa utambulisho. Ni Mungu mshirika pamoja nasi. Na Yusufu, tukifuatilia masimulizi yake, ingaje haneni moja kwa moja neno lake kinywani, amekubali kumpa mwana wa Mungu ukoo. Amekubali kujenga ushirika na mwana wa Mungu. Amekubali kutambulishwa kwamba yeye ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yusufu, hata kama alijua wazi jinsi mtoto yule alivyopatikana kwa ile ndoto aliyoambiwa na malaika, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba anayoibeba ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ni Yusufu katika kukubali huyo mtoto aitwe kwa jina lake, mwana wa Yusufu, alikubaliana na majukumu yaliyotokana na jina hilo: kumlinda mtoto, kumhangaikia mtoto na mamaye, kumhakikishia usalama mtoto. Ndiyo mahangaiko yote ya kazi ya useremala, ya safari ya kukimbilia Misri, ya safari ya kwenda Bethlehem, na hata safari ya kutoka Misri kurudi Nazareti ili aitwe Mnazareti. Ni Yusufu aliyeongoza njia kurudi Nazareti. Alitenda kazi yake vizuri, akitoa ukarimu wake kwa Mungu, Mungu aliyemjalia ukarimu wa kwanza. Na kwa namna hiyo akatekeleza lile wajibu ambao umetuwezesha na sisi kuwa washirika na huyo mwana wa Mungu kwa njia ya ubatizo, ambapo kwa njia yake tumekombolewa. Yusufu, ukitoka kwa Mama Bikira Maria, anao mchango mkubwa wa wokovu wetu. Ndugu zangu wanauwaka, na baadaye tutazungumzana. Sisi nasi katika utume wetu huu tunao wajibu huo huo wa kuhakikisha habari njema inaendelea ulimwenguni mote. Na kama tunavyojitanabahisha wenyewe, mwanaume Mkatoliki tumesema muhimili, muhimili, nguzo. Na baadhi yenu natumaini ni Wasukumeti, na hata kama sio Wasukuma, lakini mnajua Architect ya ujenzi ilivyokuwa, si ndio? Kabla ya ujenzi wetu wa leo, ujenzi wetu wa leo wa sementi na nini na nini na nondo na vyote hivyo. Katika utume wetu huu tunao wajibu huo huo wa kuhakikisha habari njema inaendelea ulimwenguni mote. Na kama tunavyojitanabahisha wenyewe, mwanaume Mkatoliki tumesema muhimili, muhimili, nguzo. Na baadhi yenu natumaini ni Wasukuma eti, na hata kama sio Wasukuma, lakini mnajua architect ya ujenzi ilivyokuwa, si ndio? Kabla ya ujenzi wetu wa leo, ujenzi wetu wa leo wa sementi na nini na nini na nondo na vyote hivyo. Architect ile ya nguzo, ukifikiria ile nguzo, ile nguzo ile iliyokuwa inashikilia nini? Kumbuka hiyo nguzo ikiliwa mchwa au ikichezewa na watoto ikaanguka, nyumba haipo eti. Nyumba haipo, nyumba inasambaratika. Kwa hiyo unapojitanabaisha kwamba mwanaume Mkatoliki nguzo imara, jione hivyo kwamba Mwenyezi Mungu kwa karama alizokukirimu amekutengeneza kuwa nguzo katika kanisa lake. Nguzo ya kuanzia kwenye familia, nguzo ya jumuiya ndogo ndogo, nguzo ya kigango, nguzo ya parokia, nguzo ya jimbo, nguzo ya kanisa lote ulimwenguni. Kwa hiyo tunapojiita nguzo au muhimili imara, tujue tumebeba nini juu yetu. Muhimili ukiwa legelege hakuna nyumba, si ndio? Kwa hivyo pamoja na ugumu wa kuwa muhimili, kwa sababu kwenye muhimili kila kitu ndio kinalalia eti. Kina Mwalimu Sabini mmesoma mafizikia, mnajua hayo. Pale kwenye focal point, kwenye point pale ambapo kila kitu kinalalia, ndivyo kwa mwanaume Mkatoliki. Kwa hiyo mnapojitanabahisha kwa nguzo imara, mjue mnabeba majukumu mazito ambayo yanadai kujidhatiti kweli, yanadai sadaka kweli, yanadai nguvu kweli, yanadai majitoleo kweli, kama ilivyokuwa kwa Yosefu. Amedhihirisha kuwa yeye ni nguzo kweli ya familia ya Nazareti, na mpaka mtoto akatambulikana kwa jina lake, mwana wa Yusufu, mwana wa mseremala. Ndivyo hivyo ambavyo na sisi tunapaswa kuwa. Uimara wa nyumba unaitegemea nguzo hiyo, na mahali popote ambapo nguzo hiyo itateteleka, kama tulivyosema, nyumba haitakuwepo. Kwa hivyo leo tunapozindua katiba hii, pamoja na uchache huu tulionao, tusijione wanyonge, tujione kabisa kwamba tumetumwa, tumeitwa, tumeteuliwa, na Bwana wetu Yesu Kristo anatutegemea katika utume huu. Mnawezekana mkaonekana kuwa kundi dogo, lakini lenye ari, kundi dogo lenye kujituma, kundi dogo lenye mshikamano, kundi dogo lenye uelewano, linaweza likatengeneza makubwa kuliko kundi kubwa ambalo halinakosa sifa hizo. Kwa hivyo tunapozindua katiba hii, pokeeni kwa upendo utume huu ambao Mwenyezi Mungu anawapa, na jibidisheni sasa katika kuweka mipango mizuri zaidi ili muweze kuyadhihirisha yale ambayo utume Wa UWAKA unadai, na baadaye mtafafanuliwa kidogo, na baadaye mtausoma zaidi katika ile katiba mtakayopewa kila parokia kama nyenzo ya kwenda kutendea kazi, ya kwenda kuwaleta pamoja wanaume wengine wengi katika umoja huu, ili kazi ya Mwenyezi Mungu iendelee kushikwa na hiyo nguzo na huo muhimili ambao ninyi wenyewe mnajitambua kwa jina lake. Tumsifu Yesu Kristo.